KMC watu walikuwa na wanaona KMC kama inaenda kubadilika kutokana na ubora wake Thierry Hitimana, lakini kama imeyumba hivi kwa muda fulani, inapanda kwa muda fulani, inayumba kwa muda fulani, inakuwa haieleweki.
Ndio. Yes. Ndio. Yes.
Lakini pia golikipa wao Robert Mapigano Kisu amekuwa akifungwa magoli ya kawaida miepesi mno kiasi kwamba watu wengi wamekuwa wanashtushwa aina ya washambuliaji wa Simba Sports Club na aina ya makosa ambayo mara nyingi Robert Mapigano Kisu huwa anayafanya yanaenda kuleta taswira gani siku ya kesho?
Mapigano, yes. Ndio. Yes. Ndio. Ndio. Kitu cha kwanza amezungumza kocha msaidizi wa KMC hapo kwamba unapoenda kucheza na timu kama Simba, unaenda kucheza na Yanga, unaenda kucheza na timu kama Azam, ni timu kubwa ambazo zinazungumzwa zaidi.
Yes.
Sasa ameimention Simba kama ni timu ambayo inazungumzwa East Africa. So unapoenda kucheza na timu hiyo, amezungumza, unatakiwa upunguze makosa. Ndio kitu ambacho David Mapigano Kisu anatakiwa apunguze makosa hayo sasa, ili kutoruhusu safu ya ushambuliaji ya Simba ambayo imekuwa na wakati bora sana, kwa sababu unapozungumzia na wakati bora ndio safu ya ushambuliaji ambayo inaongoza kwa kufunga magoli mengi katika ligi kuu.
Ndio. Yes.
Kitu ambacho anatakiwa sio kwa golikipa, unajua yaweza kuwa anamlaumu golikipa lakini hawaangalii safu ya ulinzi ambayo inaongozwa na Andrew Vincent.